Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Tuketi. Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Ninawakaribisha katika maadhimisho yetu ya mwaka huu ya Juma la Shukrani na Ukarimu. Leo ikiwa ni siku ya nne ya maadhimisho haya, na leo tunao WAWATA na UWAKA. Kwa upendo wa Kristo, wanaume wa Katoliki, muhimili imara wa kanisa la Mungu, kwa upendo wa Kristo. Maadhimisho yetu ya mwaka huu yanayo kauli mbiu ambayo ni dhamira kuu inayosema Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Na kila siku kunakuwa daima na dhamira ndogo na mada kwa kundi husika. Kwa kundi hili la leo la kina baba na kina mama, UWAKA na WAWATA, dhamira ya siku, dhamira ndogo inasema uwajibikaji wa wazazi katika kujenga na kuimarisha mahusiano na mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu ndani ya familia na kanisa. Nichukue nafasi hii sasa kumwomba na kumkaribisha kwa heshima na taadhima Mheshimiwa sana Padri Valentine Kabati, makamu wa Askofu Mkuu wa Mwanza, ili atuongoze katika adhimisho la ibada ya Misa Takatifu. Tusimame.
Na nia zetu tulizo nazo katika ibada hii, pia niwaombe tumuombee Sister Godiliva Tindkyebwa ambaye Mwenyezi Mungu alimuita siku ya Jumamosi akiwa katika nyumba yao hapo Bugando. Sister huyu aliwahi kufanya kazi katika jimbo letu katika ofisi ya Baba Askofu Mkuu hayati Askofu Mkuu Mayala, na alikuwa anashughulika na utoto mtakatifu. Alikuwa mlezi mzuri kiasi kwamba mpaka leo kuna baadhi ya mapadri ambao wamepitia mikononi mwake, na hao mapadri wametoka katika parokia ya Bugando. Kuna Padri Samson na Padri Antoni Akilevi. Hawa ni vijana ambao wametokana na malezi ya huyu sister. Askofu alipaswa kuwepo hapa na hatunaye hapa, lakini atakuja baadaye. Amekwenda kumwaga. Kuna misa inaadhimishwa pale parokia ya Bugando kwa ajili ya kumsindikiza aende mahali ambapo Mwenyezi Mungu atampumzisha kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tujute sasa dhambi zetu tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Ee Bwana, Bwana, utuhurumie. Ee Bwana, Bwana, utuhurumie. Ee Bwana, Bwana,
Fundishwa na Roho Mtakatifu, tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi uliotuahidia kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Ezekieli. Ezekieli aliisikia sauti akamwambia, ikimwambia, mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya, waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, "Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?" Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, "Amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni, msidharau mmoja wapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Bwana yangu aliye mbinguni. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akapotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea? Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Tumpe Mungu utukufu. Leo ni siku yetu ya nne kama wanajimbo kuu la Mwanza kukusanyika pamoja kumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani na mambo mengi mema ambayo anatujalia. Leo tumekutanika kama WAWATA na UWAKA ambao tunamshukuru Mungu kwa kutuumba tukiwa wamama na tukiwa wanaume. Naomba tujipongeze jinsi tulivyo. Basi leo tunamshukuru Mungu kama jimbo, na katika kumshukuru Mungu tumeanza na tendo la kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa adhimisho la Misa Takatifu. Tunamshukuru Mungu pia kwamba katika tukio hili la kukusanyika pamoja tunaanza na kusikiliza neno la Mungu kwamba Mungu anatutaka, Mungu anasemaje. Tunaongozwa na dhamira kwamba Bwana amekuwa makao yetu kizazi hata kizazi. Kumbe tunakumbushwa sasa katika neno la Mungu kwamba ni namna gani tunaendelea. Yeye Mungu anaendelea kuwa makao yetu hasa katika kizazi chetu. Katika somo la kwanza tunasikia Nabii Ezekieli anatumwa na Mungu kwenda kwa wana wa Israeli kuwapelekea ujumbe, kuwapelekea neno lake. Na tunaona Ezekieli anapoitwa anapewa kwanza wajibu wa kubeba, wa kula neno la Mungu, ili Ezekieli asiende kusema maneno yake, asiende kutoa ujumbe wake, analishwa neno la Mungu, anaambiwa amka ule, anakula neno lile, linamwendea.
Maisha yake yote, matendo yake yote, tabia zake zote zinakuwa za kimungu. Ndipo sasa anaamka na anaambiwa sikiliza. Anasikiliza, halafu anapewa ujumbe mwenyewe, anatumwa sasa ili aendelee kuwafanya wana wa Israeli, Mungu aendelee kukaa, wao waendelee kuwa chini ya Mwenyezi Mungu katika kizazi hicho ambacho kimsingi wakati huo kilikuwa kina uasi, kimekengeuka, hakisemi tena, hakiishi tena yale maisha ambayo Mungu alikusudia au kuishi zile ahadi. Ndipo anamwambia kwamba ule neno, ili usiwe kama wao hao walioasi, wale ambao hawampasi neno, hawampasi Mungu, bali wanaishi kadiri ya hamu zao, kwamba msipobadilika mtateseka, lakini kama mtabadilika basi mtaendelea kuwa wana wa Mungu. Nasi kama kikundi, kama vyama vya kitume, tunapaswa tubebe neno la Mungu. Na leo kwa namna pekee nadhani mada inasema malezi. Malezi hayo, malezi ya wafanye wengine waendelee kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Abebe neno la Mungu, abebe tabia za kimungu, abebe maisha ili aweze kufanya wengine waweze kuwa sehemu ya maisha ya Mwenyezi Mungu, makao ya Mwenyezi Mungu. Tujitafakari sisi kwa utume wetu. Je, tunawakilisha neno la Mungu? Tunazo sifa, tunazo tabia, watu wanapotuona wanamuona Mungu, ambalo ni la mtu binafsi yeye mwenyewe ajichunguze tabia yake, mwenendo wake. Je, tunalisikiliza neno la Mungu? Tunamsikia Mungu kila mara katika maisha yetu? Je, tunaliishi lile neno? Mwenendo wako wewe ukusute kama kweli unaishi kama mama, kama kweli unawakilisha utume wa WAWATA, au kama unaishi kama baba unawakilisha utume wa mwanaume katika kanisa. Katika Injili ya leo, kimsingi haya ni mafundisho ya mwinjili Mathayo, na anajibu swali ambalo limetokana na mabishano ya wanafunzi wake. Nadhani kulikuwa na ile hamu ya kutaka kutawala wengine, ya kuwataka kuwa wakubwa. Kwa hiyo anawawekea mbele yao mtoto kwamba jumuiya yote inayotaka kuakisi ule ufalme wa mbinguni inapaswa kuwa na tabia gani? Mahusiano yao yanapaswa kuwa ya namna gani? Yapo yanaweza kutokana labda na hiyo ya kutaka kuwa mkubwa kwa watu wengine, ya kutaka kuwa sifa, unataka kuwa sifa, au ya kujisikia, ya kujiona wewe ni wa matawi ya juu, ya kutotaka kupokea ushauri kutoka kwa watu wengine. Anawawekea mfano wa mtoto kwamba chama chenu, jumuiya yenu ya Kristo UWAKA WAWATA wanapaswa kuwa na mahusiano gani? Wanapaswa kuwa na tabia gani? Hajatuambia tuwe watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu akakwambia huyu naye ni mtoto, si amekudharau, si ndio wewe?
Yaani unaona jipe fimbo lakini litoto tu bado hili. Kumbe anachotuambia yeye, anatuambia tuige zile tabia, zile sifa. Na sifa mojawapo ameitaja kwamba yoyote yule anayetaka kuwa mkubwa wenu awe mnyenyekevu. Kuwa tunajikubali jinsi tulivyo, kusingekuwa na mabishano, kusingekuwa na dharau, kusingekuwa na majivuno. Shida ipo unapotaka kuwa jinsi ambavyo haupo wewe. Hawezi mtoto kuanza kukataa kubisha. Kwa hiyo sifa ya kwanza unayotakiwa kuwa nayo ni ile ya kukubali kupokea kutoka kwa watu wengine, ni unyenyekevu. Wanakuita haambiliki. Sifa ya mtoto ni kuamini anachoambiwa, kwamba ana imani. Mnaitana wezi, si ndivyo hivyo? Amekula hela zetu. Migogoro mingi inaanza hapo pale mnaposhindwa hata kuaminiana. Vyama vingi huyu anakula hela zetu. Unamuona hata kitenge alichonunua, unaona alivyojipamba, ni hela zetu hizi. Mnawaita wengine viongozi wenu wezi, si ndivyo hivyo? Mnawaita wezi? Kwa sababu ya nini? Hamuaminiani, si ndivyo hivyo? Hamuaminiani. Unyenyekevu unaenda pia katika tuseme upendo, si ndivyo hivyo? Mtu mnyenyekevu hata ukiwa mzuri, si unawapenda watu wengine wote, si ndivyo? Nyinyi humu hamdharauliani kwa sababu ya sura. Unajiona wewe, si? Alafu unakuwa unaona wengine kama takataka, si ndivyo hivyo? Hapo mnalea vizuri watoto wenu? Hamlei watoto. Nishasikia mtu mmoja anakosa uongozi kwa sababu ya sura mbaya, si ndivyo? Hivi ulishasikia mtoto mdogo anakataa kunyonya titi la mama kwa sababu ni mbaya? Wanyenyekevu hawajisikii, si ndivyo hivyo? Sasa nyinyi WAWATA na UWAKA, ukiwa tajiri unataka watu wote wakuabudu, si ndio hivyo? Wakuabudu kwa sababu wewe ndio unasema mimi ndio nakishikilia hiki chama, si ndivyo hivyo? Bila mimi inawezekana ni busara yako au ni akili zako au tajiri wako. Si hizo zote ni zawadi kutoka kwa Mungu, ndugu zangu, si ndivyo hivyo? Hakuna ambaye aliomba awe tajiri, kuna aliyeomba awe na busara au na akili nyingi. Hizi zote zinatoka kwa nani? Tunapaswa kuwa wanyenyekevu, kumshukuru Mungu, si ndivyo? Tuwe kama watoto wadogo, sio?
Kwa hiyo mada yetu kwamba sisi kama wazazi, si ndivyo hivyo, tunawafanyaje wengine wawe na uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Hiyo sitaki kuingia huko, lakini neno la Mungu katika Injili linataka tuwe wanyenyekevu, tuwe na fadhila ya nini? Fadhila ya unyenyekevu tu, hiyo ndio inatufanya sisi tuwe walezi wazuri. Na kwa sababu hiyo ya kuwa walezi wazuri, kwa sababu ya kuwa na tabia hizo nzuri, jumuiya yetu, vyama vyetu vinaakisi ile sifa ya ufalme wa Mungu. Na kama vinaakisi ufalme wa Mungu, ikiwa na tabia hiyo, ndio yeye anasema ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Hapa hapa katika vyama vyetu inakuwa ni mbingu, kwa sababu tunatenda yale Mungu anayefanya nini, anayetaka tuyatende. Na mojawapo Kristo mwenyewe alitufundisha unyenyekevu, akajishusha, akakubali kufa pale msalabani, kuteseka kwa sababu ya kutaka kutukomboa sisi. Basi tuombe Mungu atujalie hiyo fadhila ya unyenyekevu. Tukiwa na fadhila ya unyenyekevu, vyama vyetu UWAKA, vyama vyetu WAWATA, itakuwa ni ufalme wa wapi? Jumuiya yetu ya Kristo, kwa sababu ya mahusiano yetu mazuri ambayo yanaakisi tabia za Mungu, sifa za Mungu. Nilipofika hapa, moja ya nia nilizozisema kwamba Baba Askofu alienda kule Bugando kwa ajili ya kumsindikiza Sister nani? Godeliva Tindichegwa. Ni sister wa binti wa Maria, lakini ni mzaliwa wa jimbo la Bunda Ukerewe. Sister huyu kama nilivyosema, alichukua zile tabia za kuwafundisha watoto wadogo, na moja ya matunda kwamba wawe na mahusiano mazuri. Tunao vijana wawili ambao wamekuwa mapadri na wote ni wa parokia Bugando, Akilei pamoja na Samson. Mmoja alipata mwaka juzi, mwaka jana, wengine na miaka miwili. Unaona hayo matunda, na ndiyo mada hiyo itakayokuja baadaye kwamba wazazi sisi tuwe na mafundisho na mafunzo mazuri ya kuwafanya hao wawe na mahusiano mazuri na nani? Si hao wamekuwa watumishi wa Mungu, si ndivyo hivyo? Tuone tabia za namna hiyo sasa, na sisi tukiwa unajiiga na nani kusema mimi nipo kwa WAWATA, nipo kwa kiongozi wa WAWATA, nipo kwa kiongozi wa UWAKA. Unajivunia ukiona kijana mmoja amekuwa sister au ana ndoa vizuri, anaishi maisha mazuri, kwamba mimi nilipokuwa WAWATA nijifunza kuwa mfano mzuri katika ndoa yangu. Basi ndugu zangu, tuombe hiyo neema. Kwanza tuwe manabii, sio tuwe manabii ni watu ambao wanapeleka ujumbe wa nani? Wa Mungu kwa watu. Na ili tuweze kuwa manabii kupeleka ujumbe kwa watu, lazima tusikilize neno la nani? Usikilize neno la Mungu. Sasa hivi aliambiwa amka ule, usome, ulielewe, upate kwenda kulitangaza, kuhubiri kwa watu wengine. Tuombe neema hiyo ya kuwa manabii kwa njia ya kusikiliza neno la Mungu katika maisha yetu. Lakini pia tuombe neema ya Mwenyezi Mungu ili sisi tuweze kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu kwa kuiga sifa au tabia au fadhila ya unyenyekevu. Na ametupatia mfano mzuri tu ambao ni wa kawaida, ambao hatuhitaji kuhangaika sana. Tuna watoto, si ndivyo hivyo? Tuna watoto, sio? Asiyezaa basi amlilie Mungu, lakini wote tuna watoto. Hata kama hatuna watoto wa kuzaa, lakini tuna watoto wa kulea, si ndivyo hivyo? Tuige unyenyekevu wao, ile tabia yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na uzima unaotujalia kila siku. Tunakushukuru kutufikisha siku yetu ya leo. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea viongozi wa kanisa na serikali, uendelee kuwapa hekima na busara na afya njema ili waweze kukutumikia vyema. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mwenyezi Mungu, tunaombea viongozi wa WAWATA jimbo pamoja na WAWATA wote katika jimbo letu la Mwanza. Mungu awawezeshe kuwajibika na kutumika vyema. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea wanaume wote wa Katoliki katika jimbo letu la Mwanza waweze kutimiza wajibu wao katika familia na kanisa. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mwenyezi Mungu, tunaombea miito mbalimbali kwa watoto wetu ili kanisa liweze kustawi kiimani na liendelee kuimarika. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mwenyezi Mungu, tunaombea marehemu wote wapate pumziko la milele huko mbinguni. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea, nawe kwa uwezo wako na vifanye vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, Neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, wewe mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, Tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ukamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tusaidie kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako kutuopolewe katika dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, na upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Wanaheri wote walioalikwa kwenye karamu hii ya Mwanakondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ee Bwana, sakramenti yako tuliyoipokea ituokoe na kutuimarisha katika nuru ya ukweli wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na